We want to thank you this morning for keeping us through the night. We thank you, Lord, for this new day. Heavenly Father, we also want to thank you very much for congregating us around yourself this morning, because we realize, Heavenly Father, that you have always called us, Lord, around yourself. And therefore, dear Heavenly Father, may we hear from thee, may we be blessed of thee. Heavenly Father, may we see you. Dear God, this morning, we also want to remember Brother Mirure. You know his special need, Lord, and we pray, Father, that you may grant it unto him. Remember his mother, Lord, who is unwell. Oh, God is going to be the joy of our brother. Heavenly Father, for the good health of his mother, and shall also be for thy glory. Dear God, the meetings are thine today. Heavenly Father, speak to us and break for us the bread of life. We are remembering, Father, other children of yours, where else they are gathered. Dear Lord, that thou mayest, Lord, be in their midst as you promised, that where two or three shall be gathered in thy name, you will be in their midst. It's you, Lord, who has called us from various faiths. And Heavenly Father, wherever they are gathered, they are gathered because, like they gathered around Moses, after hearing thy voice through Moses, they are gathered around you after hearing, Lord, thy voice through the messenger of this day. Thank you very much for this word. We thank you for the evening light. Heavenly Father, we thank you for the great Holy Spirit. We thank you, dear Heavenly Father, Lord, for the fulfillment of thy promise to us of this age, that you will send us Elijah the prophet. How faithful you are. Lord, when we remember that this promise was made, dear God, 2,500 years before, Lord, you remember thy promise to us. Thank you, Heavenly Father. Lord, that gives us confidence to hang around the rest of thy word. Because heaven and earth shall pass away, but thy word shall never pass away. This morning, Father, we pray that thou mayest meet with all our needs, whatever they are, that you may be filled with the joy, Lord, and glorify your holy name. We thank you and we magnify your precious name, committing ourselves and the meeting unto thee, all to the glory and honor of your name. We pray in Jesus Christ's name. Amen. Amen. We can sit.
Mnaweza kuketi.
Yeah, we trust that the seats inside aren't vacant, or they aren't vacant seats inside.
Natumaini hakuna viti tupu ndani.
Now, I want us to read from the book of Acts chapter 1.
Ningependa tusome kitabu cha Mitume mlango wa kwanza.
Acts chapter 1.
Mitume mlango wa kwanza.
We also want to read another scripture
Pia tungesoma andiko lingine
found in Revelation
inapatikana katika Ufunuo 21.
21. So we have two places.
Kwa hivyo tuna mahali pawili.
We have Revelation, we have Acts chapter 1.
Tuna Mitume mlango wa kwanza,
Then we also have the book of Revelation
pia tuna kitabu cha Ufunuo
chapter 21.
mlango wa 21.
Now, if you have found it,
Kama umepata maandiko hayo,
we are going to read.
tutayasoma.
Now, in chapter 1 of Acts,
Katika Mitume mlango wa kwanza
we read from 15
tutaanza 15
To 26.
Hadi 26.
Right? And in those days, Peter stood up in the midst of the disciples and said, the number of names together was about 120, "Men and brethren, this scripture must needs have been fulfilled, which the Holy Ghost by the mouth of David spoke before concerning Judas, who was guide to them that took Jesus."
Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120, akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu.
For he was numbered with us and had obtained part in this ministry. Now this man purchased a field with a reward of iniquity, and falling headlong, he burst asunder in the midst, and all his bowels gushed out. And it was known unto all the dwellers at Jerusalem, insomuch that that field is called in their proper tongue Akeldama, that is to say, the field of blood.
Kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyo alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka.
19.
Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha ya Akeldama, maana yake konde la damu.
For it is written in the book of Psalms, "Let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take."
Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo, tena usimamizi wake autoe mwingine.
Yeah. Wherefore, of these men who have companied with us all the time that the Lord Jesus went in and out among us, beginning from the baptism of John unto that same day that he was taken up from us, must one be ordained to be a witness with us of his resurrection.
Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi.
And they appointed two, Joseph called Barsabbas, who was surnamed Justus, and Matthias. And they prayed and said, "Thou Lord, who knowest the hearts of all men, show which of these two thou hast chosen, that he may take part in this ministry and apostleship, from which Judas by transgression fell, that he might go to his own place."
Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathayo. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujua.
Bwana. Yeah.
Kisha wakaomba wakasema, Ee Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe.
And they gave forth their lots, and the lot fell upon Matthias, and he was numbered with the 11 apostles.
Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11.
Now, Revelation 21,
Sasa tuende Ufunuo 21
Verse 14.
Mstari wa 14.
And the wall of the city had 12 foundations, and in them the names of the 12 apostles of the Lamb.
Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo.
Yeah. Now I want to speak about these words here.
Nataka kunena maneno haya hapa
What I will call,
ambayo
I'll call it
nitayaita
Peter's Apostle
mtume wa Petro
and Christ's Apostle.
na mtume wa Kristo.
Now, we have read scriptures here
Tumesoma maandiko hapa
which look quite apart,
ambayo inaonekana kama haina uhusiano.
kama haina uhusiano. Right? I've read Acts chapter 1
Nimesoma Mitume mlango wa kwanza,
and I've read Revelation 21.
pia nikasoma Ufunuo 21.
And now our subject is Peter's Apostle
Na sasa somo letu ni mtume wa Petro
and Christ's Apostle.
na mtume wa Kristo.
All right? Yeah. Now, yesterday, we emphasized quite a lot of things.
Sasa jana tulikaza sana mambo mengi na tuyakayakaza na kukaza, na tukasema kwamba ni muhimu
And we really emphasized. And we said that it is important all things be done in order.
mambo yote yaendeshwe kwa taratibu,
Is that right? Because God has an order.
kwa kuwa Mungu ana taratibu, ana mpango, na ni lazima tuelewe hiyo.
He has a plan. And we must understand that. We are not going to come up with our own ideas about the things of God.
Hatutatokea na mawazo yetu yenyewe kuhusu mambo ya Mungu.
No, he has his own business, his program.
La, yeye ana shughuli zake, ni mpango wake, na atauendesha
He will run it. He will run it the way he foreordained.
vile alivyokusudia kimbele,
All right? You cannot interfere with it.
na huwezi kuingilia.
You either come into his plan, but you cannot call God to join your plan.
Itakubidi uingie katika mpango wa Mungu, lakini huwezi kumuita Mungu aje ajiunge na mpango wako.
And it is very, very, very serious.
Na hiyo ni jambo la
When we pursue our own plans, we fail.
tunapofuata mpango wetu wenyewe tunashindwa.
Now, when we mix our plans with his plan,
Tukichanganya mipango yetu na wake tunashindwa.
we fail. Right? Then we must always be sure of God's will.
Na inafaa kila mara tuwe na hakika mapenzi ya Bwana ni nini.
Is that right? We want to do his will.
Yeah. Tunataka kutenda mapenzi yake.
Clear?
Yeah.
We want to be found in his will.
Tunataka tupatikane katika mapenzi yake, katika mapenzi yake makamilifu.
See? In his perfect will. See? That will call for humility on our part.
Na hiyo sasa itaitisha unyenyekevu upande wetu. Tuwe wanyenyekevu.
That will call for spiritual conscience
Hiyo itaitisha dhamiri ya kiroho upande wetu sisi.
on our part. Is that right?
Yeah.
Spiritual conscience.
Tuwe na dhamiri ya kiroho safi,
Pure conscience. Is that right? Pure conscience.
dhamiri safi.
See? Now, let's go down.
Sasa
Let's look at these scriptures.
hebu tuangalie andiko hili,
It's concerning Judas Iscariot,
linahusu Judas Iskariote
who had been prophesied in the Old Testament.
aliyekuwa ametabiriwa katika Agano la Kale.
The Holy Ghost mentioned him in David.
Roho Mtakatifu alimtaja katika Daudi.
We can read Psalm 69,
Tunaweza kusoma Zaburi 69 mstari wa 25,
verse 25. Because that is the scripture.
kwa sababu hilo ndilo andiko.
I will say this.
Nitasema hivi, hilo ndilo andiko
That is the scripture this brother, we call him brother, was preaching from.
ambayo huyu ndugu tunamuita ndugu alipohubiri Kutoka.
Or alikuwa akihubiri.
Alikuwa akihubiri Kutoka.
See, he based his teaching
Aliweka msingi wa somo lake
somo lake on this scripture.
katika andiko hili.
Now, Psalm 69:25.
Zaburi 69:25.
Let their habitation be desolate And let none dwell in their tents.
Matuo yao na yawe ukiwa, pasiwe na mtu wa kukaa hemani mwao.
See? That's a scripture he was preaching from.
Hilo ndilo andiko alilokuwa akihubiri kutoka.
He was teaching from.
Alikuwa anafundisha kutoka andiko hili.
Now verse 20 and verse, see, that verse 25 there of Psalms.
Mstari wa 25 pale wa Zaburi hii.
Now remember, yesterday we said we must wait upon the Lord.
Sasa kumbuka, jana tulisema tunapaswa kumngojea Bwana.
It is important.
Ni ya umuhimu sana.
All right? We shouldn't take a step without being sure he's leading.
Hatupaswi kuchukua hatua yoyote bila kuwa na hakika kwamba yeye anaongoza.
Clear? Is that very clear, brethren?
Yeah. Hiyo wandugu mmeishika vizuri?
Oh, I hope it is.
Natumaini mmeielewa.
Because if we don't, we shall fail.
Kwa kuwa kama tusipofanya hivyo tutashindwa bila shaka.
And when we fail, we shall be discouraged.
Na tukishashindwa tutavunjika moyo.
Is that right?
Yeah.
And we shall only have ourselves to blame.
Na sisi ndio tutakaolaumiwa,
Tutajilaumu tu sisi wenyewe. Because God does not make mistakes.
kwa kuwa Mungu hafanyi kosa.
Is that right? Many times we like putting our hand into God's business,
Mara nyingi sisi hupenda kuweka mikono yetu katika shughuli za Mungu, lakini hilo ni kosa kuu.
but that is an error, and a big error. And sometimes we can do it with an honest heart.
Na wakati mwingine tunaweza kufanya hivyo huku tuna moyo safi.
No, I'm going to say that again.
Nitarudia.
And many times we do it with honest hearts.
Na mara nyingi sisi hufanya hivyo tukiwa na moyo mnyofu au moyo safi, yeah.
Is that right? But to have an honest heart does not necessarily mean you are right.
Lakini kuwa na moyo safi haimaanishi kwamba uko sahihi.
See? Did you get that?
Umeshika hiyo?
See? Because you have an honest heart, see, does not necessarily mean you are right.
Kwa kuwa na moyo safi haimaanishi ya kwamba uko sahihi.
Then let's look at this scripture.
Hebu tuangalie andiko hili.
Do you know this was a very, very, very serious mistake
Unajua hii lilikuwa kosa kubwa sana ambalo lilifanywa na Petro.
that was done by Peter? Serious mistake.
Kosa kubwa sana
Right? That was done by Peter.
lililofanywa na Petro,
Having a very honest heart.
huku akiwa na moyo mnyofu sana.
Akiwa sana. Now, Jesus had told them to go to Jerusalem, wait for the promise of the Father.
Sasa Yesu alikuwa amewaambia waende Yerusalemu wangojee ahadi ya Baba.
He had told them, when he, the Spirit of truth, comes, he shall lead them to all the truth.
Alikuwa amewaambia wakati yeye huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza kwa kweli yote.
Is that right? He had told them, without him they could do nothing.
Alikuwa amewaambia bila yeye hamwezi kufanya lolote,
Is that clear? And so many things.
na mambo mengine mengi.
He had warned them not to depart from Jerusalem until they be endued with the power from on high.
Alikuwa amewaonya wasitoke Yerusalemu hadi wavikwe uweza utokao juu.
Until, he said until.
Mpaka
Right? He had told them that,
alikuwa amewaambia kwamba
after the Holy Ghost had come upon them,
baada ya Roho Mtakatifu kuwajia watakuwa mashahidi.
they shall be witnesses. So they had been ordered to shut their mouths
Kwa hivyo walikuwa wameamriwa kufunga midomo yao, kwa kuwa
because they were not going to do anything. Hawakuwa.
hawakuwa wafanye lolote.
No, he was going to do whatever was supposed, whatever God wanted done. He was the one going to do it in them.
Chochote ambacho Mungu angetaka kifanywe ilikuwa ni yeye atakayefanya ndani yao.
Is that right? So they were not supposed to get involved.
Kwa hivyo hawakupaswa kuhusika kamwe.
Now, in so many ways he had warned them.
Katika njia nyingi Mungu alikuwa amewaonya.
Clear. He had told them, without me you can do nothing.
Mnaelewa? Alikuwa amewaambia bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote.
Now they gathered there, and they were there for many days.
Sasa walikusanyika pale na walikuwa pale siku nyingi,
And a brother, I'll call him a brother, he wasn't a brother then.
na ndugu hakuwa amefanyika ndugu, lakini nitamuita ndugu.
Okay? A brother thought they had wasted too much time.
Ndugu akafikiri kwamba wamepoteza muda mwingi,
He came up with a revelation.
akatokea na ufunuo,
It's a revelation of his own.
ufunuo wake mwenyewe.
He looked at the scriptures and he saw, he looked at themselves.
Aliangalia maandiko na akaona,
He saw they used to be 12.
wakajiangalia, akaona walikuwa 12 mbeleni, sasa wamebaki 11.
Now they are 11.
And he knew that there must have been a reason why Jesus had chosen 12.
Na alijua kuna lazima kuwe kulikuwa na sababu ya Yesu kuwachagua wakiwa 12.
Oh, it was quite a revelation.
Ulikuwa ni ufunuo mkuu.
Then he went to the scripture.
Alafu akasoma maandiko, akaona maandiko yalisema ofisi ya Judasi ilipaswa ichukuliwe na mwingine.
He saw the scripture said the office of Judas another had to take. He said, brethren, this scripture should have been fulfilled.
Sasa akasema, ndugu, andiko hili linapaswa kuwa limetimizwa.
We have overlooked things here.
Tumepita mambo hapa, tumerukwa na mambo hapa.
All right? This scripture should have been fulfilled.
Andiko hili lilipaswa kuwa limetimia na linapaswa kuwa.
In fact, this must needs have been. Lilipaswa kuwa limetimizwa. Now, whose scripture was it?
Je, andiko hilo ni la nani?
It was God's scripture.
Ni andiko la Mungu.
He read the scripture. Akasoma andiko.
Akasoma andiko na kila mmoja alikuwa asikie na walikuwa na ndugu.
And everybody was very attentive. And he appeared a brother. Alionekana ndugu with the gifted brother.
Ndugu anaye ambaye amepewa, ana kipawa.
Is that right? So he taught.
Kwa hivyo akafundisha na akaeleza,
And he expounded. Now he came up with a solution.
akatokea na suluhisho.
He said, now what we are going to do, brethren, is to choose two men.
Akasema, sasa mtakachofanya ndugu zangu ni kuchagua watu wawili,
And the qualification is those who have accompanied us
na matakwa ni wale ambao wameandamana nasi kutoka ubatizo wa Yohana kuja hivi,
from the baptism of John all the way. We came with him to Jesus. Tukaja naye kwa Yesu all through.
tukaja nao kwa Yesu hivyo.
And when Jesus was taken up, that brother was with us.
Na Yesu alipopaa, huyo ndugu awe alikuwa pamoja nasi.
So we choose two.
Kwa hiyo tuchague wawili, na wakachagua wawili, wawili ambao walitimiza matakwa.
And they chose two. Two who met the qualification. That wasn't God's qualification.
Hiyo haikuwa matakwa ya Mungu, hiyo ilikuwa
That was Peter's qualification. It was human qualification.
matakwa ya mwanadamu, ya Petro.
So they chose two.
Kwa hivyo wakachagua wawili, na sasa njia ya kuwachagua ilikuwa ni kupiga kura, na wakapiga kura.
And there is now the method of choosing was by casting lot. And they cast lot. And one of them was chosen.
Mmoja wao akachaguliwa, jina lake aliitwa Matias, akachaguliwa.
His name was Matthias. He was chosen. Then the scripture ended there by saying,
Alafu maandiko ikamalizia na kusema,
the scripture ended there by saying
maandiko yakamalizia hapo na kusema
that he was numbered among the 12, among the 11 apostles.
kwamba pamoja
Akahesabiwa miongoni mwa wale mitume 12. Making him the 12. The 12 the what? Apostle.
ikimfanya yeye kuwa mtume wa 12.
See? They wanted to fill the office of an apostle.
Walitaka kujaza afisi ya mtume.
And the question is, were they apostles anyway?
Sasa swali ni hili. Je, hata walikuwa na mitume hawa kweli?
Even them, they were not yet apostles.
Hata hawa wenyewe walikuwa hawajafanyika mitume bado.
Is that right? They were not apostles.
Hata hawakuwa wamefanyika mitume.
An apostle is a sent one.
Mtume ni yule aliyetumwa.
And he said, when you receive power, ye shall be my witnesses.
Na akasema, mtakapopokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu, mtatumwa mkianza Yerusalemu, Yudea, Samaria na sehemu zote za ulimwengu.
You will be sent out, starting with Jerusalem, Judea, Samaria, and the uttermost part of the earth. Now, they were also not apostles.
Sasa pia hata hawa hawakuwa wamefanyika mitume, kwa kuwa hata mbeleni
Because even earlier, the scripture had said that who were later called apostles, walio
maandiko yalikuwa yamesema ambao baadaye walioitwa mitume baadaye.
baadaye. Now, in Mark chapter 3,
Katika Marko mlango wa 3,
Mark 3,
Marko mlango wa 3,
Mark 3, let us read from 14.
Marko 3 tutasoma kutoka 14.
And he ordained or appointed 12 that they should be with him, and that he might send them forth to preach, and to have authority or power to heal sickness and to cast out demons. And Simon he surnamed Peter, James the son of Zebedee, and that list is there.
Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri Tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale thenashara, na Simoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na hivyo orodha inaendelea, 12.
Yeah, that list goes on there. There are 12. Now, who chose them?
Nani aliyewachagua?
Jesus.
Yesu alichagua 12.
He chose 12. Now, Peter finds now they are remaining 11.
Petro hapa anaona kwamba wamebakia 11.
All right? He gets a scripture to support his action.
Anashika anatafuta andiko la kuunga mkono tendo lake.
And atafuta. See? Is that right? He goes and gets a scripture and he uses it and preaches it, and the others find the brother is right.
Anaenda anashika andiko na analitumia na analiweka, na wale wengine wanaona ndugu yuko sahihi.
Okay, and it's applied, and they take action, and the office is filled.
Na andiko linawekwa na wanashughulika na kuhakikisha afisi wakawa na mitume 12.
And they have a 12th apostle. Wakawa na mtume wa.
Wa 12.
Yeah. See, the 12th apostle.
Wa mtume wa 12.
They have filled the place.
Wakajaza pengo.
Is that right? That's exactly. Now.
Sasa unaona,
You see, do you know, you notice
angalia,
God was dragged into the whole affair.
Mungu akafurutwa Mungu alifurutwa katika shughuli hii.
Alifutwa. Even they prayed.
Hata wakaomba, Mungu hakufungua kinywa chake.
God never opened his mouth. And sometimes people think, because God is not saying no, this thing must be right.
Na wakati mwingine watu hufikiri ati kwa kuwa Mungu hasemi la, jambo hili lazima liwe sahihi.
All right? They prayed.
Wakaomba na wakasema, Bwana, tuonyeshe umemchagua nani.
And they said, Lord, show which you have chosen. Oh. They are casting lot, but they are saying, show us, show which of the two you have chosen.
Wanapiga kura na huku wanasema tuonyeshe ni gani katika hawa wawili umechagua.
Now, God never rushed.
Mungu hakukimbilia, hakusema lolote.
He never said anything. He was prayed, aliombwa, but he never heard the prayer.
Aliombwa, lakini hakusikiza ombi hilo.
You say, why is that, Brother Mugo?
Sema ndugu, hiyo iko wapi ndugu Mugo?
He has to ask you a question, but he never heard the prayer.
Wewe jiulize swali, lakini ukweli ni kwamba Mungu hakusikiza ombi hilo.
See? But he was prayed.
Lakini aliombwa.
He was asked to choose. And when they cast lot, they were sure that's the man that God had chosen.
Aliambiwa achague mmoja. Walipopiga kura walikuwa na hakika kwamba huyu ndiye Mungu ambaye amechagua.
Right? See, but remember, the 12 had been chosen by the Lord,
Lakini kumbuka, 12 hawa walikuwa wamechaguliwa na Bwana mwenyewe, na kama kungekuwa na pengo lolote, Bwana huyo huyo alikuwa alijaze pengo lenyewe.
and if there was any vacancy, the same Lord was going to fill it. Even Peter said that the filling of that office
Hata Petro akasema kwamba kujazwa kwa ofisi hiyo
had been spoken by the Holy Spirit.
kulikuwa kumenenwa kimbele na Roho Mtakatifu.
Right?
Yeah.
And he quoted what the Holy Spirit said in David
Na akanukuu kile ambacho Roho Mtakatifu alisema katika Daudi
concerning the filling of that vacant office.
kuhusu kwa kujazwa kwa ofisi hiyo ambayo ilikuwa imewachwa tupu.
Clear. Why not then let the Holy Ghost come and fill it?
Mbona basi wasiwache Roho Mtakatifu aje aijaze kwa njia yake mwenyewe?
See? But many times we want to rush.
Lakini mara nyingi sisi hupenda kukimbilia, na Mungu mnajua ametufunza mengi na ametuokoa aibu nyingi.
No, God has taught us many things. And He has saved us a lot of shame. Right? Oh, we have come along.
Nakwambia
Now we can wait for 100 years.
sasa sisi hatuna haraka, tunaweza ngoja hata miaka 100.
Okay? Because waiting on the Lord is best.
Kwa kuwa kumngojea Bwana ndiyo bora.
Now we are never in a hurry.
Sisi kamwe hatuna haraka.
Now we have learned about the Lord.
Sasa tumejifunza Bwana, tunajua njia zake na jinsi anavyotenda mambo,
Now we know His ways and how He acts. And that there is nothing of God can go wrong.
na kwamba hakuna chochote cha Mungu kinachoenda enda kasoro.
You don't have to hurry.
Hatuna haja ya kukimbia.
Like Saul.
Kama Sauli.
Saul, when he had the enemy, the enemy was encroaching.
Sauli aliposikia adui amekaribia,
All right? And he was waiting for Samuel to come and offer sacrifice before they go to battle.
na alikuwa anamngojea Samueli kuja kutoa sadaka kabla hajaenda kwa vita, na akafikiri Samueli anachelewa, nabii anachelewa, adui anasonga.
And he thought Samuel is delaying. The prophet is delaying. The enemy is approaching. So he offered to do it.
Kwa hivyo akajitolea kufanya hiyo kazi.
But as soon as he was coming from the altar, there was Samuel arriving.
Lakini mara tu alipotoka katika madhabahu, Samueli ndiyo huyo akaingia.
If only he waited another 30 minutes.
Kama tu angengojea nusu saa ingine.
See? Who said they were going to be finished by the enemy?
Nani alisema wataangamizwa na adui?
Weren't they God's people?
Je, hawakuwa watu wa Mungu?
Weren't they established in that land by the Lord himself?
Je, hawakuwa wamewekwa katika nchi hiyo na Bwana mwenyewe?
Na Mungu mwenyewe?
Wasn't he not going to see that they are not uprooted?
Je, haikuwa kazi ya Mungu kuhakikisha kwamba hawatang'olewa kule?
See? Why hurry?
Mbona haraka hii yote?
Why hurry? Oh, this thing, this thing.
Haraka ya nini ndugu? Haraka.
See?
Haraka, haraka.
See, it's like I was telling you yesterday, some people say, oh, if you don't help that church, that church will disintegrate.
Ni kama vile nilikuwa naambia jana, watu wanasema, msiposaidia kanisa hilo, kanisa hilo ukisiposaidia kanisa hilo litapasuka.
Let it disintegrate.
Wacha lipasuke, kwani ni langu.
Wacha lipasuke. Kama ni la Mungu linapasuka, yeye anaangalia, wacha lipasuke, wacha litawanyike.
Wacha. Wacha litawanyike.
Because anything of God will stand.
Kwa kuwa chochote cha Mungu kitasimama.
No man can help the Lord.
Hakuna yeyote anayeweza kumsaidia Bwana.
God can use a man, but a man cannot use himself.
Mungu anaweza kumtumia mtu, lakini mwanadamu hawezi kujitumia.
That's exactly.
Hiyo ni ukweli.
That is exactly.
Hiyo ni kweli kabisa.
See, and that's what happens.
Na ndivyo ilifanyika.
Now, so, here is Peter.
Sasa hapa kuna Petro, wakapiga kura.
Now they cast lots. This man is chosen.
Huyu mtu akachaguliwa.
But remember, the Holy Ghost had said that office would be filled.
Lakini kumbuka Roho Mtakatifu alikuwa amesema kwamba afisi hiyo itachukuliwa na mwingine.
They themselves occupied their offices by being chosen by the Lord himself.
Wao wenyewe walichukua ofisi zao kwa kuchaguliwa na Bwana mwenyewe.
And if an office fell vacant,
Na kama kuna ofisi iliyowachwa bure,
all right, and it had been spoken earlier, the falling vacant of the office had been spoken earlier, tupu.
na ilikuwa imenenwa kuhusu jambo hilo mbeleni, kuwa tupu kwa afisi kulikuwa kumenenwa kimbele,
And he had also said he would fill it.
na pia Bwana alikuwa amesema atajaza.
They should have waited upon the Lord.
Walipaswa kumngojea Bwana mwenyewe, lakini wakaijaza kwa akili zao na wakaomba
But they filled it. And they prayed. And they thought the Lord endorsed it.
na wakafikiri Bwana ameikubali, lakini Bwana hakunena lolote kuihusu, akanyamaza.
But the Lord said nothing about it. He kept quiet. All right? Later, we find the Lord meeting Saul.
Baadaye tunamuona Bwana akikutana na Saulo, Sauli wa Tarso.
Saul of Tarsus. That is Acts chapter 6.
Ni Mitume mlango wa 6,
Acts 6, out 9 rather, I'm sorry.
Mitume 9, Mitume 9.
Acts chapter 9. Let's start from 1.
Tuanze pale 1.
And Saul, yet breathing out threatenings and slaughter against the disciples of the Lord, went unto the high priest and desired of him letters to Damascus, to the synagogues, that if he found any of this way, whether they were men or women, he might bring them bound unto Jerusalem.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikiwa au zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii awaume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
And as he journeyed, he came near Damascus, and suddenly there shined round about him a light from heaven. And he fell to the earth and heard a voice saying unto him, Saul, Saul, why persecutest thou me?
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
And he said,
Akasema,
Who art thou, Lord?
unani wewe Bwana?
You see, you must understand one thing, that
Unapaswa kuelewa jambo moja ya kwamba
Saul, having carnally studied the scriptures,
Sauli akisha kujifunza maandiko kiakili,
all right, he knew this was the pillar of fire.
alijua huu ni mwali wa moto,
And that's why he called it Lord.
na ndio sababu akauita Bwana.
Okay? He didn't mean the Lord Jesus.
Hakumaanisha Bwana Yesu, la, hakumwamini Yesu, lakini alijua Mungu ni mwali wa moto.
He didn't believe in Jesus. But he knew God is the pillar of fire. Is that right? That's why he addressed the pillar of fire as Lord.
Ndio sababu alikuwa akaunenea huu mwali wa moto na kuuita Bwana.
Not Lord Jesus.
Sio Bwana Yesu alimaanisha, kwa maana hakuamini Yesu ni Bwana.
He didn't believe Jesus was the Lord. Is that right? See? And he was wondering, he got a bit confused.
Na akatatanika hapa,
He thought he was helping the Lord, that great pillar of fire.
Alifikiri anamsaidia Bwana huo mwali wa moto mkuu, kumbe mwali wa moto unamkemea.
Now he was being rebuked. That he is persecuting the pillar of fire,
Ati yeye anautesa mwali wa moto.
when he is actually helping the pillar of fire, the Lord.
Na huku yeye anasaidia mwali wa moto, Bwana anafanya kazi ya Bwana.
See, against Jesus. Dhidi.
Na au dhidi ya Yesu.
See? And he said, "Who art thou, Lord?"
Akasema, unani wewe Bwana?
And the Lord said, "I am Jesus."
Naye Bwana akasema, mimi ndimi Yesu.
Amen. No, amen. See, he was called him Lord, the pillar of fire.
Alimuita Bwana mwali wa moto.
Then he said, if you realize this is Lord, the pillar of fire, I am Jesus.
Alafu akasema, kama unatambua huu ni mwali wa moto na ni Bwana, mimi ni Yesu.
Come to realize this one, this Jesus, the pillar of fire is what he had become, Jesus Christ.
Kuja akaja kugundua tu kwamba kumbe mwali wa moto ndio uliofanyika Yesu Kristo.
And that's what he went to the desert of Arabia to pray and study.
Na hiyo ilimfanya kwenda kule jangwa la Arabia kwenda kujifunza maandiko bila haraka, na kuangalia
To study the scriptures properly. Check. How the pillar of fire can turn to be Jesus.
jinsi mwali wa moto unaweza kugeuka kuwa Yesu.
See? And that's when he got deep revelation.
Na hapo ndipo alipopata ufunuo.
What ndani. Right? See? I am Jesus, whom thou persecutest.
Mimi ni Yesu unayeudhi wewe.
It is hard for thee to kick against the pricks.
Ni vigumu kwako kupiga mateke miiba.
And he, trembling and astonished,
Na yeye huku akitetemeka na kuogopa akasema, Bwana,
said, "Lord, what would thou have me to do?"
ungetaka nifanye nini?
And the Lord said unto him, "Arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do."
Naye Bwana akamwambia, inuka uingie mjini, nawe utaambiwa la kufanya.
Right? Let's go to verse 10.
Twende mstari wa 10.
And there was a certain disciple at Damascus named Ananias.
Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
And to him said the Lord in a vision.
Bwana
Na kwake Bwana akamwambia kwa ono, Ananias.
Anania
And he said, "Behold, I am here, Lord."
akasema, mimi hapa Bwana.
And the Lord said unto him, "Arise and go into the street which is called Straight,
Bwana akamwambia, simama, enenda katika mji au njia iitwayo Nyofu,
and inquire in the house of Judas for one called Saul of Tarsus, for behold, he prayeth.
ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba.
And has seen a vision in a vision, a man named Ananias coming in and putting his hand on him that he might receive his sight."
Naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
See? Then he protested. Ananias protested.
Anania akapinga.
All right? See? But the Lord said, 15,
Lakini Bwana akasema, 15,
"Go thy way,
nenda tu,
for he is a chosen vessel unto me."
kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
Chosen vessel.
Chombo kiteule.
Who chose him?
Nani alimchagua?
The Lord.
Bwana mwenyewe.
To bear my name before the Gentiles and kings and the children of Israel.
Alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Chosen vessel.
Chombo kiteule, chombo kiteule,
Chosen vessel. Amen. Chosen vessel.
chombo kiteule.
I want you to be attentive.
Nataka uwe usikize kwa makini.
As we pursue this. Tunapoliandama jambo hili.
Yeah.
Right, now sikiliza.
Sikiliza.
Now, he's a chosen vessel.
Yeye ni chombo kiteule.
Now, in the Gospels,
Sasa katika Injili
the Bible says he chose 12,
Biblia inasema alichagua 12, au mitume 12, mitume 12, wanafunzi 12
12 disciples, 12 disciples, wanafunzi, who were later called apostles.
ambao baadaye waliitwa mitume.
Clear. And now Peter here wants to fill that office.
Na hapa Petro anataka kujaza afisi hiyo.
They were disciples.
Walikuwa wanafunzi, walikuwa wawe mitume.
They were going to be apostles. And one disciple is fallen, who was supposed to be an apostle, an elder.
Na mwanafunzi mmoja ameanguka, aliyepaswa kuwa mtume, mzee.
Is that right?
Yeah.
Is fallen at the back at the office is vacant. Now it needs to be filled.
Alianguka na afisi hiyo inawachwa tupu na inapaswa kujazwa.
Right? To be filled.
Ijazwe hivi kwamba
So that where John was going to end up being an apostle,
mahali ambapo ilikuwa Yohana aishie kama mtume,
that office has to have a man who would also be an apostle.
afisi hiyo lazima iwe na mtu ambaye pia angekuwa mtume.
Now here, God chooses Paul, right?
Sasa Mungu anachagua Paulo
And he says, he's a chosen vessel unto me.
na anasema hiki ni chombo kiteule kwangu.
Now here, the Bible doesn't say what he chose Paul to be.
Hapa Biblia haisemi kile alichomchagua Paulo awe,
It doesn't say. It only says he's a chosen vessel unto me.
haisemi. Anasema tu ni chombo kilichochaguliwa na mimi.
Clear? Is that very clear?
Mnaelewa?
Now later, we read, for example, in Galatians 1, and all the other, you can even look at Romans
Baadaye tunasoma kwa mfano katika Wagalatia 1, naweza hata kuangalia Warumi 1,
1. Paul, a servant of Jesus Christ.
nasema Paulo mtume wa Yesu Kristo.
Romans 1. You can read any, even if you read Ephesians or whatever.
Kila mahali ukisoma anaanza barua zake zote na Paulo mtume.
He starts all his epistles with an apostle. So Romans 1, Paul, a servant of Jesus Christ.
Warumi 1, Paulo mtumishi wa Yesu Kristo
Are you with us? Called to be an apostle.
aliyeitwa kuwa mtume.
Amen. He was called to be an apostle.
Aliitwa kuwa mtume, sio kuwa tu mhuduma, bali aliitwa kuwa mtume.
Not just be a minister. He is called to be an apostle. I want you to follow this closely.
Nataka mfuate hili kwa makini.
Called to be an apostle.
Aliitwa kuwa mtume,
Meaning what?
ikimaanisha nini?
Oh. If he is called to be an apostle,
Kama yeye ameitwa kuwa mtume
and that office is already filled by Peter,
na afisi hiyo tayari imejazwa na Petro
all right, and the so-called church, then we shall have 13 apostles.
na lile lililojiita kanisa, basi tutatokea na mitume 13.
See? Huh? See? But we said God has a plan.
Lakini tulisema Mungu ana mpango,
And his plan wasn't planned this morning.
na mpango wake haukupangwa asubuhi ya leo.
He planned it in himself before the foundation of the world.
Aliupanga ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Now, if we follow man's idea and people's votes, we end up with the 13 apostles.
Sasa tukifuata mawazo ya mwanadamu na kura za watu, tutatokea na mitume 13.
Clear?
Mnaelewa?
Now, let us go now to the future home
Sasa hebu sasa tuende kwa ule mji wa baadaye
of the heavenly bridegroom and the earthly bride.
wa bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani.
That city, as we read, has got 12 foundations.
Mji ule kama vile tulivyosoma una misingi 12, sio 13.
Not 13. 12 foundations, and every foundation
Mitume 10 na misingi 12, na kila msingi
has the name of one of the patriarchs of Israel.
una moja ya majina ya wale wazee wa Israeli 12.
12. So 12 foundations.
Kwa hivyo misingi 12.
So if you got a 13th patriarch, mzee wa 13, he has no foundation here.
Kama una mzee wako wa 13, hana msingi wake katika mji ule.
These foundations have the names of the 12 patriarchs.
Misingi hii imeandikwa majina ya wale wazee wa Israeli 12.
Now listen.
Sasa sikiliza.
Now the same city has 12 gates.
Sasa mji huo huo una milango 12.
And the 12 gates have the names of the 12 apostles of the Lamb.
Na milango hiyo 12 ina majina ya wale mitume 12 wa mwana kondoo.
Did we read that?
Je, tulisoma hiyo?
Hiyo ndio tumesoma? 12 what?
Nini? 12?
Gates.
Milango 12.
See, or rather we have got 12 foundations.
Tuna misingi 12.
All right? 12 foundations of the 12 apostles.
Misingi 12 ya mitume 12.
We have 12 gates of the 12 patriarchs.
Tuna milango 12 ya wale wazee 12 wa Israeli.
See, 12 gates. The eastern gate, the gate of Judah, isn't it?
Milango 12, mlango wa mashariki wa Yuda.
Now, if you have a 13th foundation
Sasa kama una msingi wako wa 13
and a 12th and a 13th gate,
na mlango wako wa 13,
you can bring your 13th whatever and your 13th apostle.
unaweza kuleta mitume wako 13 na milango yako 13.
But we have got 12.
Lakini kwetu tuna 12.
And now here we already got a person in the name of Matthias, chosen through a board, aliyechaguliwa kwa kura, right?
Na hapa tayari tuna jamaa moja ambaye anajiita Matias, ambaye
Making to occupy the office of an apostle.
ili achukue afisi ya mtume.
So they are 13.
Kwa hivyo ni 13.
Now here is an apostle Paul.
Hapa kuna mtume,
You have to look for him, his foundation.
inabidi sasa umtafutie msingi wake kule mji.
And let me tell you, it says their names were written on those foundations.
Hebu niwaambie, inasema majina yao iliandikwa ya misingi hiyo.
Their names were written.
Majina yao iliandikwa.
And if we approach that city,
Na ukiangalia mji huo, sidhani
I don't believe you'll find the name of Matthias.
utapata kule jina la Matias.
Say, where is the name of that apostle we elected?
Uangalie na kusema na yule apostle wetu Matias jina lake liko wapi?
It shall never be there.
Hautalipata.
Halitakuwako. See, and when you chose, you prayed.
Na mlipochagua mliomba.
You even asked the Lord to show who he has chosen.
Hata mkamuuliza Bwana aonyeshe ni nani amechagua.
And you said God has chosen this brother to be an apostle.
Na mkasema Mungu amechagua ndugu huyu awe mtume.
Come to realize he chose another man to be an apostle.
Kuja kugundua alichukua mtu mwingine kuwa mtume ambaye ingefanya 13.
That would be 13. Let me tell you, if you think something is going wrong about the things of God, don't you try to correct it your own way.
Hebu niwaambie, wewe ukifikiri kuna kasoro, kuna mambo inayoenda kasoro katika kazi ya Mungu, wewe usithubutu kusahihisha njia yako katika njia yako mwenyewe.
Wait upon the Lord.
Mngojee Bwana mwenyewe.
Called to be an apostle.
Umeitwa kuwa mtume.
And they are called the apostles of the Lamb.
Na wanaitwa mitume wa mwana kondoo.
Say that again.
Na wanaitwa mitume wa mwana kondoo.
That's why our subject is Peter's apostle and Christ's apostle.
Ndio sababu somo letu linasema mtume wa Petro na mtume wa Kristo.
See? You can have your preacher, God can have his preacher.
Unaweza kuwa na mhubiri wako, Mungu anaweza kuwa na mhubiri wake.
You can have your deacon, God can come up with his.
Unaweza kuwa na dikoni wako, Mungu anaweza tokea na wake.
Amen. You can have your church, your kind of church, God can come up with his kind.
Unaweza kuwa na kanisa lako, aina yako ya kanisa, Mungu anaweza kutokea na aina yake ya kanisa.
Amen. And we better take the Lord's choice.
Na ni afadhali tuchukue chaguo la Bwana.
That's exactly.
Yeah, ni kweli.
That is exactly. That is exactly.
Hiyo ni kweli kabisa.
You see, God plans ahead.
Naona Mungu anaangalia mbele.
Anapanga kibele.
Yeah.
Mungu anapanga kibele. So follow him to see what he's doing.
Sasa wewe mfuate uone nini anataka kufanya.
Is that clear?
Yeah, mfuate.
See? Now, let us have a background, a little bit of a background.
Hebu turudi nyuma kidogo,
We have a background a bit.
tuwe na msingi kidogo pale.
Now, so we have that Revelation 21.
Kwa hivyo tuna Ufunuo 21.
Let's go back to Revelation 21.
Twende pale Ufunuo 21.
Revelation 21, we'll read verse 10 and 12.
Ufunuo 21, tusome mstari wa 10 na 12.
And he carried me away in the spirit to a great and high mountain, and showed me that great city, the holy Jerusalem, descending out of heaven from God, having the glory of God, and her light was like a stone most precious, even like a jasper stone, clear as crystal,
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, safi kama bilauri.
and had a wall great and high, and had 12 gates, And the gates 12 angels. And the names written on the gates, which are the names of the 12 tribes of the children of Israel.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
And they were arranged exactly as they were arranged in the Old Testament.
Walipangwa kabisa.
On the east, 3 gates. On the north, 3 gates. On the south, 3 gates. And on the west, 3 gates.
Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu.
Of course, one of the names in the eastern gates
Moja ya majina katika upande wa mashariki ni jina la Yuda.
is the name of Judah. Okay? Judah.
Yuda.
See? That's exactly. See? Now,
Sasa
and the wall of the city had 12 foundations,
na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12,
and in them the names of the 12 apostles of the Lamb.
na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo.
Yeah. See? See? 12 foundations, 12 names of the 12 apostles.
Misingi 12, majina 12 ya wale mitume 12.
Is that clear? God has his own way of doing things, and we better fit in his way.
Mungu ana njia yake mwenyewe ya kufanya mambo, na inafaa tuingie katika njia yake.
Now, look here.
Sasa angalia,
Now, when Israel came out of Egypt,
wakati Israeli walipotoka kule Misri
there were 13 tribes.
walikuwa makabila 13.
Is that is true or not true?
Ni kweli au si kweli?
Yeah?
Makabila 13.
Yeah. We showed you before here. There were
Walikuwa makabila 13.
13 tribes. There was Reuben, okay?
Kulikuwa na Reuben,
Then there was who? Huh? Judah.
alafu Juda na Lawi.
There was Levi. There was Gad. There was Naphtali, Manasseh. Huh? There was Manasseh. There was Ephraim. There was Dan. There was Asher. There was Zebulun. How many are those? Benjamin. There was Benjamin. There was Simeon. Eh? Sir? Simeon. How many are those?
12.
Huh? These are... There is another one. Yeah? Issachar. Issachar. That is 13. All right? Now, this is how they were when they left Egypt.
Hivi ndivyo walivyokuwa walipokutoka kule Misri, kwa kuwa
Because Joseph is not here.
Yusufu hayuko hapa.
Is that true? Joseph, now, Jacob had 12 sons, not 13.
Yakobo alikuwa na vijana 12 na wana 12, sio 13.
Now one. Not 13.
Hakuwa na 13.
And here in this list, Joseph is missing.
Na hapa katika orodha hii Yusufu hayuko, kwa kuwa Ephraim
Because Ephraim and Manasseh were sons of Joseph.
na Manase walikuwa wana wa Yusufu.
And when Jacob was blessing his children,
Na wakati Yusufu alipokuwa akibariki wana wake au vijana wake,
okay, now he called Joseph to bring his sons.
alimuita Yusufu alete wanawe, na alipowabariki akasema watahesabiwa
And when he blessed them, he said, they shall be counted with the sons of Jacob.
pamoja na wana wa Yakobo, yaani
In other words, they shall be elevated.
watainuliwa,
Instead of them being grandchildren of Jacob, kuwa wajukuu wa Yakobo, they were counted as sons of Jacob.
badala ya wao kuwa wajukuu wa Yakobo, wakahesabiwa kama wana wa Yakobo.
Clear? And when the elders of Israel are
Na wakati wazee wa Israeli walipokuwa wanahesabiwa,
they are counted, though they were actually grandchildren.
walihesabiwa, ingawa hao walikuwa tu wajukuu.
So Joseph, in that list, in the Old Testament, Joseph's name is missing.
Haya, Yusufu katika orodha hii, katika Agano la Kale, jina la Yusufu linakosa.
Is that clear? You see, there is a way the Lord plays.
Ni kweli? Unaona,
And you better play his play.
kuna njia ambayo Bwana hucheza na mambo yake, na inapaswa wewe uingie kwa tune.
Now, so Joseph misses.
Sasa Yusufu anakosa pale.
Then Moses comes and says, if there be, he comes up with a warning.
Alafu Musa anakuja na kusema,
He says, if there be anyone
anatokea na onyo, akasema kukiwa na yeyote miongoni mwa makabila yenu au jamii zenu au ukoo wenu au nyumba zenu
among your tribes, or your families, or your clans, or your houses, okay, who worship idols, then that name will be cut from under heaven.
atakayeabudu sanamu, jina hilo litakatoliwa mbali kutoka hapa chini ya mbingu.
Is that right? Now they came to Israel.
Sasa wakafika Israeli.
First of all, God needed the 13
Kwanza Mungu alihitaji hawa 13 wakati ule, kwa kuwa walipokuja kupiga hema zao, hema yao
that time. Because when they came to pitch their camp, kupiga, all right, or kambi yao,
au kambi yao,
there was the tabernacle, which we read about yesterday, which was God's sanctuary.
kulikuwa na ile maskani ambayo tulisoma juu yake jana, ambayo ilikuwa ni patakatifu pa Mungu au makao ya Mungu.
Au makao ya Mungu. Now, somebody was supposed, you see, and that tabernacle had ministers.
Na makao hiyo ilikuwa na wahudumu.
You remember the priest?
Unajua walikuwa na huduma.
So God needed one tribe to serve as the priest.
Mungu alihitaji kabila moja ili litumike kama litoke makuhani ndani yake.
That leaves what? That is 13 minus what?
Hiyo inakuwa sasa ni minus 12.
1 leaves 12. So they come to pitch the camp.
Kwa hivyo wakaja wakaweka hema
And he put 3 tribes each side.
na akaweka makabila tatu kila pande, mashariki tatu, kusini tatu, kaskazini tatu, magharibi tatu,
East, 3 tribes. North, 3. South, 3. West, 3. To equalize the power.
ili kuweza kufanya nini?
Kulinganisha.
Kulinganisha nguvu.
In the middle was a pillar of fire.
Katikati akaweka mwali wa moto,
Is that clear? And the power of the pillar of fire was distributed to all the 12 tribes.
na nguvu za mwali wa moto zikagawanywa kwa makabila yote 12.
Now, in the east,
Sasa kule mashariki,
the 3 tribes in the east were represented with an eagle.
makabila matatu ya upande wa mashariki yakaakilishwa na tai,
Yaliwakilishwa, which beast in the Bible means power.
ambapo mnyama katika Biblia anamaanisha nguvu.
Mnyama. All right? Now, that is east.
Hiyo ni mashariki.
In the west, there was the ox.
Magharibi kukawa na ndama.
All right? In the north,
Upande wa kaskazini au kaskazini, yes.
I mean the east was the lion, I'm sorry. In the north was the eagle.
Kaskazini ndio kulikuwa na tai.
All right? South was man.
Kusini kukawa na mwanadamu, beramu ya mwanadamu.
The emblem of a man. Okay? So there was the lion, man, ox, eagle.
Kulikuwa na simba, mwanadamu, ndama, na upande wa kaskazini kukawa na tai.
Here were 3 tribes, 3 tribes, 3 tribes.
Kila upande makabila matatu matatu.
Is that right? 3 tribes, each side.
Makabila kila upande. Sasa katikati kukawa na Lawi.
Now, then in the middle was Levi. That's 13.
Hawa ni 13.
He needed them.
Aliwahitaji wote 13.
All the 13. Oh, brother. So when now Joseph was blessing those children,
Nakwambia ndugu. Sasa wakati Yusufu alikuwa akibariki wale watoto,
sons of who?
wana wa nani?
Of Joseph.
Wa Yusufu,
Oh, he didn't know what he was doing
hakujua anachofanya.
when he uttered words to drag those children, those grandsons, to be counted with his own children, with the uncles.
Alipotamka maneno kuwavuta wale watoto, wale wajukuu wa kwanza kuwa wakahesabiwe pamoja na watoto wake mwenyewe na kina anko, kina wajomba.
He didn't know.
Hakujua.
Amen. You even remember that time, clear, that when he was blessing them, Joseph brought them and placed them, that the eldest was placed on the right of grandpa and Babu, and the younger one on the left side.
Hata unakumbuka wakati ule kwamba alipokuwa akiwabariki Yusufu aliwaleta hivi na kuwaweka yule mkubwa upande wa kulia wa babu, na yule mchanga upande wa kushoto wa babu.
But when Babu came to bless, he crossed his hands.
Lakini babu alipokuja kubariki akafanya mikono yake hivi, wa upande wa kulia ikaenda kwa
The right side went to the younger, the left side went to the elder.
na upande wa kushoto ukaenda kwa yule mkuu.
And Joseph tried to get hold of his Hand.
Yusufu akajaribu kutoa mikono.
Not so, not so.
Baba umekosea.
No, so the elder is on your right.
Sio hivyo. Yule mkuu yuko upande wako wa kulia.
And Jacob resisted. No, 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 no.
Yusufu akasema, usijaribu, wacha na wacha na.
Just leave me alone. The Holy Ghost has crossed my hand.
Akasema niache, Roho Mtakatifu ndiye amegeuza mikono yangu.
Let me tell you, you know the message says that we are supposed to be prisoners of Jesus Christ, led by him, not going before him, but following him.
Hebu niwaambie, unajua ujumbe unasema kwamba tunapaswa kuwa wafungwa wa Yesu Kristo. Tunakiongozwa na yeye, sio kwenda mbele yake, bali tukimfuata.
The sheep don't lead, the sheep are led.
Kondoo hawaongozi, wanaongozwa.
They that are led by the Spirit of God, they are the children of God.
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Is that right? Now, so later they were regarded as part of Jacob's children.
Baadaye wakahesabiwa kama sehemu ya wana wa Yakobo.
And I've said he needed the 13.
Na nimesema alihitaji 13.
Because when he came to the wilderness, all right, the arrangement.
Kwa maana walipofika jangwani,
Now Moses maybe, now look, somebody would have said, now why are we 13 tribes?
mpango. Mtu angesema mbona tuko 13?
Right? Why are we 13?
Mbona tuwe 13?
Now here we are 13.
Hapa tuko 13 na Bwana Yusufu linakosa.
And the name of Joseph is missing. Joseph, that beloved of his father.
Yusufu aliyependwa na baba
Okay? It's missing. Just leave it alone.
linakosa.
God doesn't explain to us everything, but he just commands and he expects us just to march on.
Wewe iache. Mungu hatuelezi kila kitu, lakini anaamuru. Kazi yetu ni kufuata.
Jesus said, what I do, you may not understand, but you will know thereafter.
Yesu alisema nalofanya sasa mwenda msilijue, lakini mtalijua baadaye.
Now, so they marched on, but when they came to the wilderness and the tent was pitched, that is when now God's thoughts started unfolding.
Sasa so wakasonga, lakini walipofika jangwani na ile hema ikawekwa hapo ndipo sasa wazo la Mungu lilianza kufunuka.
Why all along he brought two to make 13.
Kila mara alileta wawili kufanya 13.
See? What I do, you may not understand, but you know thereafter.
Kile ninachofanya sasa huenda msielewe, lakini mtakijua baadaye.
They realized that 13 was okay.
Wakuja kuelewa wa 13 ni sawa.
All right? Then they marched on.
Alafu akasonga, wakafika Kanani.
They came to Canaan. When they came to Canaan, there was a
Walipofika Kanani, huu ndio wakati, kulikuwa na wakati Mungu alimuinua Daudi.
time, now God raised David. After David, he raised Solomon.
Baada ya Daudi akamuinua Solomon.
Solomon, you know what happened?
Solomon, mnajua kilichotendeka.
The Bible says he loved many foreign women.
Biblia inasema alipenda wanawake wa kigeni wengi, wa kigeni kutoka watu kutoka makabila yale
Foreign. Foreign from what? From those tribes who believed in the religion of Nimrod,
ambao waliamini jina yao, dini ya Nimrod,
the Babylonian religion.
dini ya Kibabiloni, makafiri.
He married from there.
Alioa kutoka kule, na walipokuja, alipokuwa mchanga
And when they came, when he was young, he was able to control his wives.
aliweza kuwatawala hawa wake zake, lakini alipozeeka
But when he got old, oh, they ruled over him.
wakamtawala, wakamkalia.
They appeared like believers
Walionekana kama waaminio wa Yehova,
of Jehovah, but when the fellow got old, somebody was still remembering this.
lakini jamaa alipozeeka alikuwa anakumbuka kufanya mikono hivi.
He said, oh, you make me my own church there, whatever.
Wakamwambia mimi nataka kanisa langu pale,
And he made several worship places for his women,
na akatengenezea wanawake zake mahali pa kuabudia pengi
according to their religion of their origin.
kulingana na dini ya mahali walikotoka ya Kibabiloni, na wakamgeuza moyo.
And they turned his heart. All right? And the Lord was not happy.
Bwana hakufurahia jambo hilo, akasema
And he said, I would have divided your kingdom,
ningegawanya ufalme wako
save for my promise to David, your father.
isipokuwa kwa ahadi yangu kwa Daudi baba yako.
Okay? What did God tell David?
Mungu alimwambia Daudi nini?
David played the part of God,
Daudi alicheza sehemu ya Mungu
and he was the king of Israel, which God was the king of Israel, and David played king of Israel.
na alikuwa mfalme wa Israeli, na huku Mungu alikuwa ndiye mfalme wa Israeli, lakini Daudi alicheza kama mfalme wa Israeli.
And one day, God was going to have a son who would sit on his throne forever.
Na siku moja Mungu alikuwa awe na mwana ambaye angekalia kiti chake milele.
And Solomon comes in, plays the shadow of the seed of David.
Sulemani akaja
David's seed.
na kucheza kivuli cha mzao wa Daudi.
Yesu mwana wa Daudi, Jesus son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
Who played that shadow?
Nani alicheza kivuli hicho?
Solomon.
Sulemani.
And God told David, thy seed.
Naye Mungu akamwambia Daudi, wa mzao wako.
Which seed? Which seed was in Solomon?
Na huyo mzao hakuwa Solomoni.
Mzao ambaye hakuwa. The promises were made to Abraham and to his seed.
Ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na mzao wake.
He said not You, Abraham, and to thy seeds as of many,
Hakumwambia Ibrahimu na uzao wako wakiwa kana kwamba ni wengi,
kana kwamba ni wengi, but you and thy seed,
lakini wewe na mzao wako,
which your seed is Christ.
na mzao wako huyo ni Kristo.
That is, Abraham's seed is Christ.
Yaani mzao wa Ibrahimu ni Kristo,
David's seed is Christ.
mzao wa Daudi ni Kristo.
And David was playing the shadow, or rather Solomon.
Na Daudi alikuwa anacheza, Sulemani alikuwa anacheza kivuli.
Now, the seed of Abraham is David was supposed to sit on his throne, on his father's throne forever and ever and ever.
Sasa mzao wa Daudi alipaswa kuketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake milele na milele.
Correct?
Mnaelewa?
And Solomon was playing that shadow.
Na Sulemani alikuwa anacheza kivuli hicho.
So the Lord told Solomon, were it not for the promise I gave to your father David,
Kwa hivyo Bwana akamwambia Sulemani, isipokuwa ni ile ahadi ambayo nilimwahidi baba yako Daudi,
I would have divided your kingdom.
ningeugawa ufalme wako.
But since you are playing the seed of Abraham, of David,
Lakini kwa kuwa wewe unacheza mzao wa Daudi,
and the seed of David is Christ, and his kingdom shall never be divided,
na mzao wa Daudi ni Kristo, na ufalme wake hautagawanywa kamwe,
I will not divide yours.
sitagawanya wako pia.
Because if I divide yours, and you are playing his shadow, it would mean Christ, the seed of Abraham's kingdom will also be divided.
Kwa sababu nikigawanya wako na unacheza kivuli chake, itamaanisha ufalme wa Kristo, mzao wa Daudi pia
Mwana wa Daudi unayecheza kivuli chako pia utagawanywa.
utagawanyika.
So I will just let you go, but I will do that during the time of your son.
Kwa hivyo nitakuachilia uende, lakini nitafanya hivyo wakati wa mwanao.
So after Solomon, Rehoboam became the king of Israel.
Kwa hivyo baada ya Sulemani, Rehoboamu akawa mfalme wa Israeli.
Right? Now it was the time.
Sasa ukawa ndio wakati.
Listen to this.
Sikiliza hii.
God had no promise over Rehoboam.
Mungu hakuwa na ahadi yoyote na Rehoboamu.
Rehoboam never, never played any shadow in God's plan.
Rehoboamu hakucheza kivuli chochote katika mpango wa Mungu.
Out. So Israel
Kwa hivyo
were in problems during the time of, or during the last days of Solomon.
Israeli walikuwa katika shida wakati wa mwisho wa utawala wa Solomon.
Okay? So they came to Rehoboam, son of Solomon, to try to lessen this burden.
Kwa hivyo wakamjia Rehoboamu mwana wa Sulemani kujaribu kupunguza mzigo waliokuwa nao.
And when they came, they sent elders.
Na walipomjia wakatuma wazee, wakaja kwa Rehoboamu, baba yako alitufanya hii,
They came to Rehoboam. Your father did this. We need that lightened.
tunataka hii ipunguzwe.
Your father did this.
Baba yako alitufanyia hii, tunataka hiyo pia ifanywe hivi.
We also need that done this. Your father did this.
Baba yako alitufanyia haya, tunataka hiyo itengenezwe, reform.
We need that reformed. Now Rehoboam listened.
Rehoboamu akasikiliza, akasema vema, endeni,
He said, okay, you go, I have heard your complaints. I have heard your problems.
nimesikia shida zenu, endeni nitafikiria juu yake.
You go, I'll think about it. After they left, you know what?
Baada ya wazee kuondoka, unajua wakati Mungu anafinya button yake hivi, huwezi kuhepa.
When God presses a button, you can't escape. If he says you are going to be saved, no denomination can hold you.
Akisema utaokolewa, afinya button, hakuna dhehebu litakalo kushikilia.
Now, so later, Rehoboam called young men, his peers, rika yake, he called his peers.
Sasa baadaye Rehoboamu akaita vijana, akaita rika yake, akasema wazee wamesema haya, ninyi vijana mnaonaje?
Said, this is what the elders have said. What is your opinion? All right? And then remember, there was the word of God.
Na mnakumbuka kuna neno la Mungu kwamba nitagawanya ufalme wakati wa mwanao, na mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe.
I will divide the kingdom during the time of your son. And heaven and earth shall pass away, but his word shall never pass away. So the young man told him,
Kwa hivyo vijana wakamwambia,
don't you budge. Don't compromise.
usirudi chini, usirudi chini.
Tell them where your father used to whip them.
Waambie mahali ambapo baba yako aliwachapa mijeledi,
You'll bite them. You'll bite them with scorpions.
utawaumisha nge.
And where they paid this tax, they'll pay 4 times of it.
Na mahali ambapo walilipa kodi hii, hiyo piga mara nne, watalipa mara nne.
See? And the Bible says, he listened to the young man, for that thing came from the Lord.
Biblia inasema akasikiliza hawa vijana, kwa sababu jambo hili lilitoka kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen and amen. See, when God is after you, he will trigger this and that and that and that.
Mungu akikufuata atafinya hii na hii, hutahepa.
Now, so he gave the report, and Israel rebelled.
Kwa hivyo akapeana report, Israeli wakaasi, makabila 10,
10 tribes. See, 10 tribes went alone, and he was left with Judah and Benjamin.
makabila 10 kaenda kivyao, na akabaki na Juda na Benjamin.
All right? Then I have told you another story there. There was a fellow called Jeroboam who was trying to emancipate people from Solomon,
Alafu tumwambia hadithi nyingine pale, kuna jamaa aliyeitwa Jeroboam alijaribu kuokoa watu kutoka kwa Sulemani,
but he fled to Egypt.
lakini akatorokea Misri.
When Solomon died, Jeroboam came.
Wakati Solomon alipokufa, Jeroboam akaja
All right? And now he was their hero.
akawa ndiye shujaa wao.
He was their hero. He was the one who agitated for reform during the time of dictatorship.
Yeye ndiye alianzisha marekebisho wakati wa utawala wa kiimla.
And now they had a ready king.
Na sasa
Walikuwa na mfalme tayari. And the Lord sent his prophet to go and anoint Jeroboam
naye Bwana akatuma nabii wake kwenda kumpaka mafuta Jeroboam awe mfalme wa makabila yale 10.
to be the king over 10 tribes. All right? He went and anointed him.
Akaenda akamtia mafuta, akafanyika mfalme.
And he became king. But he had a lot of politics.
Lakini alikuwa na siasa nyingi.
You know, he became king circumstantially.
Najua alifanyika mfalme kwa kulingana na hali iliyokuwako.
Hali ilivyokuwa.
Yeah.
All right? So he got kind of, you see, now God is God.
Unajua Mungu ni Mungu.
Clear. See, he's still following 13.
Bado anafuata hii 13.
Oh, how he starts very far.
Anaanza mbali.
He's still going to deal with this 13 figure.
Anataka kutenda na hii 13 hii.
But you see, he's passing so far.
Lakini anapita mbali.
Jeroboam now feared these people might go back to Rehoboam.
Jeroboam sasa akaogopa watu hawa huenda wakamrudia Jeroboam, kwa kuwa
Because when it came to the two, I mean to the seven feasts,
ilipofika kwa karamu zile saba, karamu zile kuu saba, karamu ya Pasaka,
the seven major feasts, the feast of the Passover, the feast of the leavened bread,
karamu ya mkate usiotiwa chachu,
the feast of what? Of the first fruits, the feast of Pentecost, the waving of the loaves, the feast of the trumpets, the feast of the atonement, the feast of the tabernacles.
karamu ya malimbuko ya kwanza, karamu ya Pentecost, karamu ya kutikizwa kwa mikate, karamu ya parapanda, karamu ya upatanisho, karamu ya mabanda.
All these feasts were observed in Jerusalem.
Hizi karamu zote ziliadhimishwa kule Yerusalemu.
Meaning what?
Ikimaanisha nini?
Though God divided these people, but the religion remained the same.
Ingawa Mungu aligawanya watu hawa, lakini dini ilisalia ile ile, njia ya ibada ikabaki ile ile, kila kitu kile kile, mahali pa makutano pamoja pale pale.
The way of worship the same. Everything the same. The place of meeting the same. Amen. Now this king said, now these people might go to Jerusalem, and there they see the pillar of fire and all those things and whatever, see, and they go back to Rehoboam.
Na huyu mfalme akasema hawa watu huenda wakaenda Yerusalemu na pale waone mwali wa moto na nini, alafu waende kwa Yeroboam.
So the Bible says, now that is, we go to 1 Kings 12.
Biblia basi inasema ni katika Wafalme wa Kwanza 12.
We are still dealing with this apostle of Peter, right?
Bado hatujasahau tuko katika huyu mtume wa Petro.
Now 1 Kings 12,
Wafalme wa Kwanza 12.
look for verse 16.
Angalia mstari wa 16.
Oh, God has a way.
Mungu ana njia.
When you think about it, you fear. Oh, you fear the Lord.
Unapofikiria hivyo unamuogopa Bwana.
Right? You fear.
Unamuogopa.
16.
16.
12, 16. 1 Kings 12, 16.
Wafalme wa Kwanza 12:16.
So when all Israel saw that the king hearkened not unto them, the people answered the king, saying, What portion have we in David? Neither have we inheritance in the son of Jesse. To your tents, O Israel. Now see to thine own house, David. So Israel departed unto their tents. Yeah.
Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia, hao watu walimjibu mfalme wakasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Haya, enendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli.
Yeah. See? So the kingdom got divided.
Kwa hivyo ufalme ukagawanyika.
See? Now, so Jeroboam was anointed king.
Sasa Jeroboamu akapakwa mafuta akawa mfalme.
25 there.
25 pale
See? You can read on, you see how he was anointed.
unaweza kusoma na uone jinsi alivyopakwa mafuta alipotawazwa.
Alipotawazwa, yeah. 25. Then Jeroboam built Shechem in Mount Ephraim.
25. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika mlima wa Efraim.
See?
Because what happened,
Kwa kuwa kilichotendeka,
verse 18.
mstari wa 18,
Then King Rehoboam sent Adoram, who was over the forced labor, and all Israel stoned him. Yeah, with stone, yeah. See? Yeah. Anyhow. And when Rehoboam, that's 21. Let's read 21.
21 sasa.
Was come to Jerusalem, he assembled all the house of Judah with the tribe of Benjamin and 104 score.
Hata Rehoboam alipofika Yerusalemu, akakusanya nyumba yote ya Yuda pamoja na kabila ya Benjamini.
See, I want to read verse 26.
Nataka kusoma mstari wa 26 pale.
And Jeroboam said in his heart.
Jeroboamu akasema moyoni mwake.
Jeroboam is now the king of the 12 tribes, isn't it?
Jeroboam sasa ndiye mfalme wa yale makabila.
Jeroboam. And Jeroboam said in his heart.
Jeroboamu akasema moyoni mwake,
Oh, he didn't announce. It is his heart.
hakutangaza, ni vile moyo wake ulivyosema.
Out of the abundance of the heart.
Mdomo hunena kile kinachojaa moyo.
His heart was being troubled.
Moyo wake ulisumbuka.
He was devising things in his heart.
Alikuwa anapanga mambo hayo kwa moyo.
Let me tell you, God knows every move.
Hebu niwaambie. Yeah. Mungu anajua kila tendo letu au whatever.
He calculated. There are some people who are very good in calculating.
Alihesabu. Kuna watu ambao ni mashujaa wa kuhesabu.
Calculate if I do this and do this and do this and do this and do this.
Yaani kupanga mambo kwa moyo. Nikifanya hii, nimpate pale,
See, this thing can be like this.
nikifanya hii na hii hesabu yangu itatokea.
Devising.
Yaani kupanga, kuwa na hila.
Remember, when you devise, God also devises.
Kumbuka ukiwa na hila hivyo Mungu pia ana yake.
See? We devise.
Sisi tunapanga yetu.
You're supposed to have an honest heart.
Tunapaswa kuwa na moyo safi.
Whatever you do, do it.
Unachofanya iwe lengo lako ni sahihi.
Your motive is good. The motive is good.
Uwe na lengo nzuri katika kila jambo unalolifanya.
Now, so he devised in his heart.
Kwa hivyo akapanga moyoni mwake.
Now shall the kingdom return to the house of David. 26.
Akasema ufalme utarudia nyumba ya Daudi.
If these people go up to do sacrifice in the house of the Lord at Jerusalem, then shall the heart of these people turn again unto their lords, unto their Lord, unto their Lord, even unto Rehoboam, king of Judah, and they shall kill me and go again to Rehoboam, king of Judah.
Kama watu hao wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboam mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboam mfalme wa Yuda.
Whereupon the king took counsel and made up two calves of gold. Yeah, it is. That's the religion of Babylon.
Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, ile dini ya Kibabiloni.
Is that not so? You remember that they worshipped that calf in the wilderness?
Ni kweli. Nakumbuka waliabudu huyo ndama kule jangwani.
Right? See? Two calves.
Akashika hawa ndama wawili.
He brought that religion contrary to God's laws.
Akaleta dini ile kinyume cha sheria ya Mungu.
Is that right? See? See? Now,
Sasa
let's read on.
hebu tusome.
Two calves. See? And said unto them,
Akawaambia,
it is too much for you to go up to Jerusalem.
ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu, huko ni mbali.
It's too far. Behold thy gods,
Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri.
O Israel, which brought thee out of the land of Egypt. And he set the one at Bethel,
Akaweka mmoja katika Betheli
and the other put he in Dan.
na wa pili akamweka katika Dani.
And this thing became a sin.
Jambo hili likawa dhambi,
For the people went to worship before the one even unto Dan.
maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dan.
And he made an house of high places,
Tena akafanya nyumba ya mahali pa juu,
a temple for that God, and made priests of the lowest of the people, which were not of the sons of Levi. See, they went very far.
akafanya watu wowote, watu wasio wa wana wa Lawi, kuwa makuhani. Alienda mbali sana.
And Jeroboam ordained a feast in In the 8th month of the 15th day of the month, like unto the feast that is in Judah, and he offered upon the altar.
Yeroboamu akaamuru kushika siku kuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa siku kuu iliyokuwa katika Yuda, akapanda juu ili kuiendea madhabahu.
Yeah, and so forth and so forth.
Na inaendelea namna hiyo.
So one in Dan, the other one in Bethel.
Moja kule Dan, ingine Bethel.
If you look at the map of Israel, Israel's settlement in Canaan,
Ukiangalia ramani ya Israeli, Israeli walikaa kule Kanani.
ukiangalia hilo nchi yao walipo vile walivyoimiliki Kanani, you find there were 10 tribes in the north, all the way to the middle, and then 2 tribes.
Unaona walikuwa makabila 10 upande wa kaskazini hadi katikati, alafu makabila mawili kurudi chini.
Now, Dan was in the farthest north.
Dan ndiye alikuwa kaskazini juu kabisa.
Ephraim was on the border with the other tribe.
Ephraim alikuwa mpakani na yale makabila mengine.
All right? So, for those from the extreme north,
Kwa hivyo ile wale waliokuwa kule upande wa kaskazini juu kabisa, badala ya mwende kule Yerusalemu, wanaweza kwenda waabudu yule ndama yule wa dhahabu.
instead of going all the way to Jerusalem, they can go and worship that golden calf. And these others, instead of crossing over to Jerusalem, they can come to Dan.
Na hao wengine badala ya kuvuka kwenda Yerusalemu wanaweza kuja hapa Dan.
See?
Hapa ni karibu.
Now, one was in Dan.
Sasa moja ikawekwa Dan, Dan,
You see Dan here? Huh? Dan. And the other one in Ephraim.
Ephraim.
And the prophet had said, if any tribe or family or house God worship that religion of the Egyptians, that family, that tribe, be it a house, the name will be cut off from under heaven.
Na nabii alikuwa amesema kama kabila lolote au jamii au nyumba wakienda kuabudu dini hiyo ya Wamisri, jamii hiyo, kabila hiyo, iwe ni nyumba, jina lao litakatiliwa mbali kutoka chini ya mbingu.
God never forgot about that.
Mungu asahau hiyo.
Is that right? God never forgot about it.
Mungu hakusahau.
See? And you can read the rest of the story about that.
Unaweza kusoma hadithi nyingine kuhusu hiyo, lakini sasa Israeli
Now, Israel has been scattered for rejecting the Messiah, Jesus Christ, all over the world.
wametawanyika kwa kumkataa Masihi Yesu Kristo dunia nzima.
And God said, in the last days, He will bring them back into their land.
Na Mungu akasema siku za mwisho atawarudisha katika nchi yao.
Right? Now, He allotted us 7 church ages.
Alitupangia sisi nyakati 7 za makanisa.
Our time is running out.
Wakati wetu unaendelea kuisha.
Clear? Now, He promised to go back to Israel, to regather Israel.
Aliahidi kurudi Israeli ili kuwakusanya Israeli tena.
He promised to regather Israel in their land in the last days, and he also promised to visit them for another half a week.
Aliahidi kuwakusanya tena katika nchi yao katika siku za mwisho, na pia akaahidi kwamba atawatembelea kwa nusu nyingine ya juma,
3.5 years, 260 days, when the bride is gone for the supper of 3.5 years, he will send 2 prophets to Israel to call the predestinated to salvation which they rejected.
miaka mitatu nusu, miaka siku 1260, wakati bibi harusi ametoka katika karamu ya miaka mitatu nusu, atawatumia manabii wawili Israeli kuwaita wale waliokusudiwa kwa wokovu ambao waliukataa.
Clear?
Kweli.
Who will be called?
Nani watakaoitwa?
He will call them not as individuals, kama watu, but he will call them as a nation.
Atawaita si kama mtu binafsi au kama watu binafsi, bali atawaita kama taifa.
He will save Israel as a nation.
Ataokoa Israeli kama taifa, na kama atawaokoa kama taifa,
And if he will save them as a nation, then every tribe will have to be represented in that salvation.
basi kila kabila lazima liwakilishwe katika wokovu huo.
And if every tribe is going to be represented,
Na kama kila kabila litawakilishwa,
God was going to play fairness on all the tribes.
Mungu alikuwa aonyeshe usawa katika makabila yote bila mapendeleo, bila mapendeleo.
Usawa. Awaonyeshe haki. Now, who will be called?
Sasa nani watakaoitwa?
We are going to Revelation 7.
Tunaenda Ufunuo mlango wa 7.
Revelation 7.
Ufunuo 7.
The bride will be gone,
Bibi harusi atakuwa ameondoka
and Israel are going to receive the gospel.
na Israeli watapokea Injili,
Not as individuals,
si kama watu binafsi, bali kama taifa.
but as a nation. And God has predestinated 12,000 from each tribe.
Na Mungu amekusudia kimbele 12,000 kutoka kwa kila kabila.
Now,
Sasa
verse 4.
mstari wa 4,
And I heard the number of them which were sealed.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri,
Who are filled with the Holy Ghost.
waliojazwa na Roho Mtakatifu,
Okay? And there were sealed 144,000.
watu 144,000
Now look at what follows. It says, of all the tribes of the children of Israel.
wa makabila yote ya wana wa Israeli.
Amen and amen and amen. Of all the tribes.
Ya makabila yote, ya makabila yote.
Of all the tribes. How many were they in the wilderness?
Walikuwa wangapi kule jangwani?
Yeah? 13.
13.
How many were they in Israel?
Walikuwa wangapi Israeli?
13.
13.
Eh? Now they are sealed 12,000.
Sasa wanatiwa muhuri 12,000 kwa kila kabila.
That's what it says there.
Ndivyo imesema pale.
12,000.
12,000
See? Of all the tribes of Israel.
wa makabila yote Israeli.
Now, 40 and 4,000. 144,000.
144,000 wote pamoja.
Now look at it. Of the tribe of Judah,
Angalia. Wa kabila la Yuda,
we can tick Judah, can't we? Of the tribe of Judah, 12,000.
wa kabila la Yuda 12,000, wa kabila la Ruben
And who else there? Eh? Eh? Reuben, 12,000.
12, Gad,
Gad, 12.
Asher,
Yeah? Asher,
12,000,
that is Asher. Asher, 12,000.
Naphtali,
Who else? Naphtali, 12,000.
Manasseh,
Manasseh, 12,000.
Simeon,
Simeon, 12,000.
Lawi,
Levi, 12,000.
Issachar,
Issachar, 12,000.
Zebulun,
Zebulun, 12,000.
Yusuf,
Yeah? Joseph. Now we are having Joseph somewhere. We are having Joseph now. Joseph. 12,000. Right? Yeah?
Benjamin,
Benjamin. Yeah?
Kwisha,
Kwisha. Who is missing?
Ephraim, Dan.
Ephraim and Dan. These are missing. And instead,
Na badala ya hawa
we have Levi and Joseph, which means they were 13
tuna Lawi na Yusufu, ikimaanisha walikuwa makabila 13,
minus 2 leaves 11.
tukatoa wawili, tukabaki na 11, alafu tukaongeza Yusufu, tukapata ile nambari ya Mungu ya 12.
Then bring in Joseph now, comes back to 12. So that city, there will be two foundations.
Kwa hivyo mji ule kutakuwa na misingi 12,
And the name of Ephraim will be missing.
na jina la Efraimu litakosa
Clear. And the name of Dan will be missing.
na jina la Dan litakosa.
Now you can't drag in these names.
Sasa huwezi kuvuta majina haya uyaingize,
You will have no place for them in that city.
utakosa mahali pao katika mji ule.
You can't drag in Peter's apostle.
Huwezi kuvuta mtu
Kukokota jina la mtume wa Petro ulete kwa mji.
uingie,
You will miss his name there.
utakosa jina lake kule kwa mji.
I don't care how you elected him.
Sijali mlimchagua namna gani,
I don't care how you prayed.
sijali mliomba jinsi gani,
I don't care how well, I don't care your voting wasn't done what? Rigged.
hata kama kura yenu hazikuibiwa.
Hazikuibwa. And therefore the Lord chose.
Na kwa hivyo Bwana akachagua.
At the end of the journey, you know God was not in it.
Mwisho wa safari utajua Mungu hakuwa ndani yake.
And I don't care these guys who are telling the people that when you have the message, you have the Holy Ghost, at the end of the journey, they will find their people have no place in that land.
Nami sijali hawa jamaa wanaodanganya watu na kuambia mkiwa na ujumbe mna roho, hawa watashangaa, kwa maana upande ule mwingine majina yao haitakuwako.
Oh, that's why it's important to follow the Lord.
Na ndio sababu basi ni muhimu kumfuata Bwana,
Follow the Lord, to follow the Lord.
Yeah, mwandamane na yeye.
Peter comes up with an apostle and leaves everybody, and they fill the office of an apostle.
Petro anatokea na mtume wake na anawaacha kila mtu, wanajaza ofisi ya mtume.
Paul comes late.
Paulo anakuja baadaye, Mungu anakuja baadaye, anashika Paulo, anamwambia Anania, enda, kwa kuwa yeye ni chombo kiteule kwangu.
God comes later. Calls Paul, tells Ananias, go, for he is a chosen vessel unto me. Then Paul writes and says, Paul, an apostle, for Paul, a servant of Jesus Christ, chosen to be an apostle.
Alafu Paulo anakiandika anasema, Paulo mtume, kwa sababu Paulo mtume, mtumishi wa Yesu Kristo aliyechaguliwa kuwa mtume.
Kama chosen to be an apostle, and they remained 11, and he's chosen to be an apostle, I can assure you, he was the one chosen to fill that office.
Kama amechaguliwa kuwa mtume na walibaki pale 11 na amechaguliwa kuwa mtume, naweza kuhakikishia yeye ndiye aliyechaguliwa kujaza pengo hilo.
And he says, now let's read Galatians.
Na anasema Wagalatia
Galatians 1.
1.
It's good to go the way of the Lord, brethren.
Ni vizuri ndugu zangu kufuata njia ya Bwana.
Is that right? See, you can see that no matter how it takes,
Unaweza kuona kwamba hata iwe namna gani,
hata ichukue muda mrefu namna gani, God will still correct that mistake.
Mungu angali atasahihisha kosa lenyewe.
See? Is that clear? And you can go on and on and on, thinking everything is okay.
Na unaweza kuendelea na kuendelea ukifikiri mambo ni sawa, Mungu bado atakuja kusahihisha kosa hilo.
God will still correct the mistake. He doesn't have to say in advance.
Hana haja ya kusema kimbele, lakini bado atasahihisha.
No, he will still correct it. Clear? See? Oh, we have to be led by the Spirit.
Tunapaswa kuongozwa na Roho.
Galatians.
Wagalatia.
Paul, an apostle.
Paulo mtume,
Amen. Amen and amen. Not of men.
si mtume wa wanadamu, si aliyekupigiwa kura,
Not voted for. Amen. Neither by man,
hata hakuchaguliwa na wanadamu,
but by Jesus Christ.
bali na Yesu Kristo.
I like that. I like that.
Napenda hiyo sana, hiyo naipenda sana.
I like that. If you are sure that God has sent you,
Kama una hakika kwamba Mungu amekutuma
Brother Maina, if you are sure the Lord has sent you,
kweli, kama una hakika Bwana amekutuma, wacha niwaambie kuna jambo moja nzuri, kitu ambacho hunisaidia hata mimi.
let me tell you, there is one good thing, something that helps me. I don't care how much opposition there is on the way.
Mimi sijali pingamizi ngapi zitatokea, nina mahali pa kuangalia nyuma.
I have my own reference. Ni mahali pa kuangalia.
Yes. Yeah.
If somebody sends you and there is trouble, you will always come back to that person.
Mtu akikutuma na kuna shida inatokea, kila mara utamrudia jamaa.
There is a river there without bridge. How do I cross it?
Kuna mto pale hauna daraja, utaruka namna gani?
Glory. Not by man. That's why he had confidence.
Si hakutumwa na mwanadamu, ndio sababu alikuwa na
When Brother Branham went to India,
wakati ndugu Branham alienda India, kumbuka alitumwa kule na Bwana mwenyewe.
remember, he had been sent there by the Lord himself. He was in Egypt, heading to Israel.
Alikuwa Misri akielekea Israeli.
The Holy Ghost told him, keep your feet from Israel.
Roho Mtakatifu akamwambia, wewe ondoa mguu wako Israeli, huko si mahali pako.
That's not your place. And from there he went to India.
Na kutoka pale akaenda India.
And when he landed from the plane, he said, I take this country in the name of the Lord.
Na alipotoka kwa ndege akasema,
I'm here in the name of the Lord.
natoa nchi hii katika jina la Bwana.
The Lord sent him there.
Bwana ndiye aliyemtuma kule.
So when he was challenged by the Muslims,
Kwa hivyo alipotiliwa swala na Waislamu, alipopingwa na Wahindi na wale Jains na wale
when he was opposed by the Hindus, by the Jains, and all those priests, he knew he was there in the name of the Lord.
alijua alikuwa kule India katika jina la Bwana.
See, there is nothing as serious as when you have no confidence. You have no confidence in yourself.
Hakuna kitu yeah.
You are not sure of your calling.
Yeah.
You are not sure of anything. Let me tell you, you have a lot of problems down the road.
Hakuna kitu kibaya kama wakati ambapo hauna ujasiri. Bwana hajakuita, hata huna hakika ni nini unafanya.
You are not sure. People chose you.
Watu ndio walikuchagua,
See?
utapata shida.
Why is Matthias here in the Bible?
Matia siko wapi hapa katika Biblia?
When you read Acts chapter 1,
Unaposoma Mitume mlango wa kwanza,
the chapter closes with his name. I mean, his name just goes into obscurity.
hiyo jina lake linatokomea, linatoweka, hulioni tena.
Amen. But in the New Jerusalem, if you are God's choice, the name of Paul is on one of the foundations.
Lakini katika Yerusalemu mpya, kama ni uchaguo la Mungu, jina la Paulo linawekwa moja ya misingi.
You last. When God calls you, you last.
Yeah. Mungu akisha kuita unadumu.
You last.
Unadumu.
Jesus said, those whom the Father has given me, nobody can pluck them out of my hand.
Yesu akasema, wale ambao Baba amenipa hakuna anaweza kuwatoa mikononi mwangu.
Grieve ye not the Holy Ghost,
Msimhuzunishe Roho wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hadi siku ya ukombozi.
by which you are sealed until the day of your redemption. The future home, you will be there because Pastor didn't call you a Christian and give you a card because God declared you are a Christian.
Ule mji wa baadaye wa bwana harusi na bibi harusi utakuweko kwa sababu wewe hukuitwa na mchungaji na kukupatia kadi ya ubatizo na kudanganya. Mungu ndiye alikuita akapiga wewe muhuri na Roho Mtakatifu.
Oh, God's way is the best.
Nakwambia njia ya Mungu ndiyo inayofaa kabisa.
Amen and amen and amen.
Yeah.
He plays about with the numbers here.
Anacheza na nambari.
Finally, Joseph, who you sympathized with, ulimwonea huruma, amekosea, back there.
Mwishowe Yusufu ambaye alihurumiwa, anawekwa.
Is that right? And when God warned them not to drag in that Babylonian religion, that Egyptian religion, and the prophet warned them.
Na wakati Mungu anawataka, aliwaonya wasiingie katika ile dini ya Nimrodi ya Kibabiloni, na nabii akawaonya kwamba jina lako litafutwa chini ya mbingu.
He said, your name will be rubbed from under heaven. All right? And surely it's missing under heaven.
Na kwa kweli linakosa chini ya mbingu, Efraimu na Dan, kwa kuwa katika
Ephraim and Dan. Because in their provinces, mikoa yao, in their provinces, they allowed that king to play politics and set in a foreign religion in their own provinces.
mikoa yao walikubalia yule mfalme kucheza siasa na kuweka dini ya uongo katika makoa yao.
They should have rejected.
Wangepinga hiyo.
Ephraim should have rejected.
Efraimu angekataa, Dani angekataa, asema wewe usilete hii mambo ya sanamu hapa, sio katika mikoa yetu, peleka mahali ingine, sio hapa Dani.
Dan should have rejected. He said, it's not going to be set up here. Not in this province. Put it in that place there. But you see, God is faithful.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
He said, your name will be wrapped from under heaven.
Alisema jina lenu litatolewa chini, litafutwa chini ya mbingu.
And surely, when at the end of the story, even in the New Jerusalem, you will look for that gate, the gate with the name of Ephraim, the gate with the name of Dan, it will be missing.
Na kwa kweli mwisho wa hadithi, hata katika Yerusalemu mpya tumeangalia mlango huo, mlango ulio na jina la Efraim, mlango ulio na jina la Dan, utakosa, utapata.
You look for the foundation with the name of Matthias.
Ukiangalia msingi ikiwa na jina la Matias,
Imagine those brethren when they come there and say, why is it? And that apostle we elected?
hawa ndugu wangekuja na kusema yule ndio mtume wetu tulichagua, hata kuweko.
He will not be there. See, the Bible says, now listen, God is his own interpreter.
Biblia inasema, sikiliza. Biblia inasema Mungu ndiye anayejitafsiri.
Amen and amen. And when you read the word, you wait upon the Lord.
Ukisoma neno unamngojea Bwana.
Waiting upon the Lord is best.
Kumngojea Bwana ndiyo inayofaa.
Oh, let us not have our own apostle.
Hebu tusiwe na mtume wetu, hebu tusiwe na mpasta wetu, hebu tusiwe na shemasi wetu, tusiwe na mkristiano wetu, dada wetu, ndugu wetu.
Let us not have our own pastor, our own deacon, our own Christian, our own sister, our own brother. Let us have the Lord.
Hebu tuwe na wa Bwana, tuwe na chaguo la Bwana mwenyewe.
The Lord's choice. Amen. Amen and amen. Paul, an apostle, not of men, neither by man.
Paulo mtume si wa wanadamu au hakuchaguliwa na wanadamu.
And if man sends you and you have trouble, you come back to man.
Na kama mwanadamu akikutuma na una shida kule, unarudi kwa mwanadamu.
If man sends you and you have trouble, let me tell you, see, if God sends me, I don't care if all you people are against me.
Mwanadamu akikutuma na una shida, hebu niwaambie, Mungu akinituma mimi sijali, hata mkinipinga nyinyi wote, mimi sitajali.
No, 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 no. You didn't send me.
Wewe hukunituma, hukuwa pale aliponiita, najua ninachosema.
You are not there when he called me. I know what I'm saying. I don't need your support.
Mimi sihitaji msaada wako.
I don't need your support. Why? Why?
Sihitaji msaada wako.
I always tell our church, if I hear you went out there and he says, saying, Brother Mugo says, Brother Mugo says, if you are not, you have no revelation of what we preach here, don't you say Brother Mugo says. There's nothing of Brother Mugo here.
Naambia kanisa letu, wewe ukienda kule nje na uanze kusema ndugu Mungu anasema, ndugu Mungu anasema, funga mdomo kama hujui kile unasema.
If you have no revelation of the word and you have your own ground, okay, you will forget what Brother Mugo says, and that will be your end.
Kama huna ufunuo wa neno na huna msimamo wako, yeah,
Utasahau.
utasahau kile ambacho ndugu Mungu alisema, na huo ndio utakuwa mwisho wako.
But the word has to be engraved here.
Yeah.
You have got to have the revelation in your heart.
Unapaswa uwe na ufunuo, neno liwe katika moyo.
See?
Hapa, yeah, that is true.
Amen. You are supposed to be God's daughter.
Unapaswa kuwa binti wa Mungu.
You are supposed to be God's son, God's minister, chosen by God, called by God.
Unapaswa kuwa mwana wa Mungu, mhuduma wa Mungu, aliyechaguliwa na Mungu, aliyeitwa na Mungu.
You are his daughter, called by God.
Wewe ni binti wake aliyeitwa na Mungu,
Amen. Not of man. Then whatever happens along the way, you are not scared at all.
si mwanadamu. Au chochote kinachotokea barabarani, wewe huna uoga. Wewe
Come rain, come what, come sun, come what.
kunyeshe kuwe na jua, hujali.
Amen and amen.
You are fearless.
Wewe huna uoga.
Is that clear? So it's good to take God's way, isn't it?
Kwa hivyo ni vizuri kuchukua njia ya Bwana, mapenzi yake, mapenzi ya, au njia ya Mungu.
God's way. God's way. See? I don't know what people would say that day.
Sijui watu watasemaje siku ile.
Preacher, you told me if I have the word, I have the Holy Ghost.
Mhubiri uliniambia nikiwa na neno nina roho,
But my name is missing here.
lakini jina langu linakosa hapa.
What do we do?
Nifanye nini sasa mhubiri?
Amen. My name is there. My name is there.
Oh, my name
Name is there forever. My name is there. My name is there. My name is there forever. Not a name written by Peter, Apostle, then at the end of the day there it's missing.
sio jina lililoandikwa na Petro mtume, alafu mwishowe ninakosa.
See? We want to sing like this, like these people.
Nataka kuimba hivi.
Can say, my name is there for forever.
Watu sema jina langu liko pale milele.
In the new world, my name is there.
Katika ulimwengu mpya jina langu liko.
In the new Jerusalem, my name is there.
Katika Yerusalemu mpya jina langu liko pale.
Among the bride, my name is there.
Miongoni mwa bibi harusi jina langu liko pale milele.
Forever. Let us start and pray.
Hebu tusimameni tuombe.
Many times we do things with excitement,
Mara nyingi tunafanya mambo kwa miasho,
but we better not rely on our excitement.
lakini hatupaswi kutegemea miasho yetu, tunapaswa kutegemea neno.
Let us rely on the word. It's easy.
Ni rahisi.
See, when you wait upon the Lord, you see, it is His word.
Tunapomsubiri kumngojea Bwana, ni neno lake.
He will take care of things. You don't have to worry.
Atalinda mambo, atashughulika, usijali.
If only you humble yourself, see, He will take care of things.
Bora tu ujinyenyekee, atashughulikia mambo.
Is that right? See, that's exactly. Let us pray. Let us pray.
Hebu tuombeni, tuombeni.
Let us pray. Oh, may He have His way.
Na awe na njia yake mwenyewe.
See. I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender. I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender. Our Heavenly Father, oh, we thank you for your wisdom. Lord, we thank you for your perfect plan. We thank you very much to know that you know about tomorrow. You hold the future. And our dear Heavenly Father, we pray that you help us, Heavenly Father, just to take your word as it is and to wait upon you. Glorious Master, we are asking, Heavenly Father, that you give us humility to believe thy word exactly the way it's written, the way it's recorded. And when there is a question, help us to wait upon the Lord. Our Heavenly Father, oh, as we prayed yesterday, create humility. Glorious Master, that you can lift us, oh God, that dear Heavenly Father, you can deal with us. Oh God, teach us to wait upon the Lord. Teach us, Lord, to follow you. Teach us, Heavenly Father, to rely on you. Teach us, Heavenly Father, oh Lord God Almighty, Father, to follow thee. How wonderful, Lord, those words were by Moses when he said, Lord, if thy presence not go with us, take us not from here. And our dear Heavenly Father, help us to wait upon the Lord. Father, you've called us to be your sheep, to To be led by thee. Every step to be led by the Lord. Now, Heavenly Father, like Israel in the wilderness, as long as the pillar of fire didn't lift from that tabernacle, they stayed in the place. And the Bible says when the pillar of fire lifted, then they uprooted their tents and followed the pillar of fire. There was not one step, Lord, they went without you. Heavenly Father, nobody, as the prophet tells us, could persuade them to go to the promised land until the time was ripe. When the time was ripe, he talked to Joshua and told them, now it's time to go over. Glorious Master, oh Lord, may we never, Heavenly Father, put our thoughts in your own affairs. Because, Heavenly Father, thy word is thine word. This is your way. This is your plan. This is your program. Oh Lord, we want to fit into your program. We magnify your name. Heavenly Father, help us. Oh God, create humility in us, Lord. Dear Heavenly Father, that we may please you and be found in the perfect will of the Lord. Everything we leave in your hands, Lord. Oh God, also help us. We remember what you taught, that the kingdom of heaven is like somebody who went to cast the seeds, and some fell by the wayside, some fell among thorns, some fell on rocky ground, but others fell on good ground. Heavenly Father, whenever we hear the word, oh, may the fowls of the air not pick the word. Oh Lord, may it fall on good ground. May it bear fruit, Heavenly Father. You speak to us, O God, for our own help. And Heavenly Father, we pray that thy word, O God, be hidden in our hearts. Oh, may it be our reference all the time. We are committing all things into your hands, Lord, in the precious name of our Lord Jesus Christ. Amen. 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 Let us sing that song.
Tutaimba wimbo huo.
I surrender. Oh, we say he does all things
Nasema hufanya mambo yote vizuri.
very, very, very well.
Vizuri sana.
If we could only humble ourselves, we can see the wonderful leading of the Lord.
Kama tu tungenyenyekea, tungeona uongozi wa ajabu wa Bwana.
Sure, we will see the wonderful leading.
Tungeona uongozi wa ajabu wa Bwana.
Now, number 25 is an English hymn.
Wimbo wa Kiingereza nambari 25 nasema yote kwa Yesu.
I surrender all. All to Jesus I surrender.
The Lord bless you very much.
Bwana awabariki sana.
Now we will have break, short break.
Tutakuwa na mpumziko fupi,
Maybe we come back after 20, 30 minutes.
turudi hapa baada ya dakika 30 hivi,
Yeah. Then we have another meeting before we break off.
alafu tuwe na mkutano mwingine kabla
The Lord bless you very much. God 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 bless you very much.